Venye hiyo ndege ilianguka.
Ndege.
Kwa pamoja. Sasa sikiza. Ilikuwa wakati wa baridi, ilikuwa msimu wa baridi kama tu saa hii. Ilikuwa wakati wa Cold War.
1860 31st January, wakati wa December, wakati wa Christmas.
Kumbuka time vizuri, ndio ukumbuke.
Hiyo ni kweli.
Ilikuwa 31st February mwezi wa 7 1816.
Hiyo ni kweli.
February.
Saa hiyo ndio nilikuwa nimezaliwa.
Hiyo ni kweli.
Sasa hata bado sikuwa naona. Ndio unajua viungo vya mwili huwa vinamea tu kama venye vitu zinamea huku chini.
Hiyo ni ownership.
Tunaelewana?
Ownership hiyo.
Eh, ndio lazima uone after some time. Sasa nikiwa nimekaa hapo nikaona askari wamekuja. Ngesa askari wamekujia nini?
Kushika wewe.
Baba yangu.
Hiyo ni kweli.
Chukua kitabu uandike hizi points.
Hiyo nilisoma kwa OB.
Ndio hizi zitakusaidia sana kwa relationship.
Hiyo ni kweli.
Sasa hiyo wakati babangu akapigiwa simu, akaambiwa kuna ndege imeanguka Mount Kenya Forest in Tanzania, Ethiopia huko.
Hiyo ni kweli.
Unaona?
Hiyo ni kweli.
Lakini Buda, hapa umesema ulikuwa mtoto mdogo, umezaliwa na macho iko inaona vizuri na uko na hii story, Buda.
Oh.
Sikiza. Sikiza.
Hiyo ni kweli.
After kupigiwa simu akachukua akawauliza ni nini. Kumbuka sasa hiyo wakati hakukuwa na simu.
Hiyo ni kweli.
Sasa barua ndio ilitumwa.
Hiyo nilisoma kwa SMS.
Sasa Buda unasema ni ukweli na
Wale wazee, wale askari wakatuma barua kutoka kwenye walikuwa, wakaiandika vizuri, wakaiweka kwa mwewe. Alafu sasa hiyo mwewe ikaleta hiyo barua mpaka kwetu ikiipeperusha.
Hiyo ni kweli. Transportation.
Ndio maana barua inaitangwa barua pepe. Ni short form ya barua peperushwa.
Ah, genius. Genius.
Kana flow.
Kana flow, Buda, lakini
Kana flow.
Andika hiyo hapo chini.
Lakini Buda hapa kana flow, lakini hapa nyuma, Buda.
Achana nayo. Sasa kumbuka ile ndege yenye ilianguka. Unaikumbuka?
Eh.
Ndani ya hiyo ndege kulikuwa na pilot anaitwa Robert Vasco da Gama Darwin.
Hiyo nilisoma Oxford University history. History hiyo.
Alikuwa anaitwa
Robert.
Robert.
Robert. Sasa Robert akiwa kwa ile ndege anangoja watu waanze kumtafuta. Lakini sasa watu wenye wanamtafuta ni baba yangu na askari. Wakaona Robert atakufa njaa.
Hiyo ni kweli.
Sikiza. Kuona Robert atakufa njaa, wakamtumia chakula, wakampelekea chakula ndio asikufe wakimtafuta.
Nilisoma kwa Hiyo ni kweli. Hiyo ni catering.
Lakini Buda, tunaelewana, lakini Buda, hapa hivi Robert huyo pilot amepotea.
Tunaelewana? Andika. Na hawajui kwenye wako.
Sasa utampelekeaje chakula akule alafu rudi tena uanze kumtafuta?
Hiyo sasa na haikuwa part of the plan.
Utamtafuta. Hiyo ni kweli.
Walijipata wamefanya hivyo.
Hiyo ni family planning.
Tunaelewana?
Hiyo ni kweli.
Sasa Robert akakula ile chakula ndio asikufe.
Hiyo ni kweli.
Wenye walimpelekea chakula wakarundi, ndio sasa waanze kumtafuta.
Kinyume ya sentence hiyo.
Kinyume ya sentence.
Lakini Buda nikuulize, Robert atakula aje chakula na ndio mnamtafuta? Aje?
Andika hiyo. Andika.
Hiyo ni kweli.
Aje sasa?
Eh?
Hauwezi elewa.
Hawezi.
Hauwezi.
Hawezi. Acha niandike.
Sasa kwa hiyo hiyo ndege kulikuwa na DJ anaitwa Omukebete Skerebete Obete.
Niliambiwa na size 8. Size 8.
Ndio hiyo. Huyo DJ alikuwa anaenda ku DJ kwa harusi.
So Buda, kwa hiyo ndege kulikuwa na harusi.
Kulikuwa na harusi ya matanga.
Lakini Buda, sasa harusi na matanga imetoka wapi?
Kwa invitation imetoka.
Ilikuwa matangazo.
Hiyo ni kweli.
Matangazo ya hii harusi.
Hiyo ni kweli.
Oh.
Sasa unaona pilot mwenye alikuwa anaendesha hii ndege, mwenye alikuwa anaendesha hii ndege, hii harusi yenye walikuwa anaenda ilikuwa yake,
Ndege.
Nilisoma kwa driving license.
lakini Lakini in as much as hiyo harusi ya huyo pilot ilikuwa yake, hakuwa anaona. Sema bridegroom.
Bridegroom.
Wa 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 wa.
Akili mtu wangu.
Lakini buda nikuulize.
Akili.
Akili.
Lakini buda nikuulize, sijakataa.
Andika.
Lakini buda nikuulize, hapa wewe ukiwa pilot utakimbisha aje ndege na uoni? Aje?
Utakimbisha. Hiyo ni ownership, ni real estate bro.
Hauwezi elewa. Hauwezi.
Hai.
Especially ukiwa na akili ndogo, ni ngumu uelewe.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Sasa kumbuka ule DJ pia yeye ako kwa msitu.
Hai.
Unaona? Kitu walifanya, wakatuma wazee wampelekee spinach. Unajua huyo DJ alipelekewa spinach kwa nini?
Sikupika.
Ndio spin.
Hai.
Eh, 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 eh. Hiyo ni hiyo ni deep.
Tunaelewana? Tunaelewana?
We
Hai.
Kana flow mpaka hapo.
kana flow.
Kana flow lakini.
Kana flow.
Kana flow lakini.
Hiyo ni rotation. Hiyo ni kusini.
Sasa wazee wenye walimpelekea spinach, unajua walimpelekea spinach kwa nini? Juu hiyo wakati hawakuwa wanakula sukuma. Juu walikuwa wazee wa kale.
Hayo nilisikia LD. Hiyo kitu nilisikia Eldoret hiyo ni nini?
Tunaelewana? Unasikia kale? Unasikia hii story?
Sasa mpaka unanitaja jina.
Kana flow mpaka hapo. Kana flow.
Kana flow buda.
Achana nayo.
Hiyo ni kweli.
Andika. Andika. Sasa turudi sasa kwa hawa askari wenye wanatafuta baba yangu.
Hai.
Wenye walifika kwetu wakarealize hawawezi shukisha ndege yao juu hakuna mahali itasimama. Kwa hivyo wakashukishia babangu randa ndio apande juu.
Hiyo ni kweli.
Babangu na yeye alikuwa rada,
He.
Akapanda.
Akapanda.
akapanda ngazi. Lakini kwa hii dunia, hata niwaambie kitu yenye hamjawahi jua, kuna mtu mmoja pekee amewahi panda ngazi na hajawahi shuka.
Kitu gani? Mtu mgani?
Nani?
Shangazi yangu.
Hiyo ni farming.
Najua hii story haikushangazi.
Hiyo ni kweli.
Hai.
That's my aunt.
He.
But hauwezi rada jueni Auntie Randa.
Anticipation.
Sasa buda unanitusi andirada.
Exactly.
Pure physics, anticipation. We, we, we.
Sasa tuendelee na story.
A story.
Venye sasa baba yangu aliingia kwa hiyo ndege, ghafla vinvu akiwa juu. Saa hiyo ndio babangu alipatana na mamangu.
Kivumishi. We,
Kishirikishi, kinyume ya sentence.
we. Kinyume ya sentensi.
Guess alipatana na mama yangu kwa nini?
Kwa nini?
Wakiwa huko juu kwa hewa, in the air, kuna club yenye iko huko yenye watu hutoa nguo venye wanataka. Sema airstrip.
Ai.
Airstrip. Hiyo ni naked truth.
Lakini buda nikuulize, hapa nyuma umesema baba yako akitafutwa aliletwa na ndege mpaka pale juu, si ndio?
Ndio hiyo.
Akapanda ndege. Sasa ndege iko juu, alipanda aje na ndege iko juu tena?
Wewe umefloat.
Airways.
Airways. We, we.
Njia panda.
Njia panda.
Kuna barabara ya ndege huko. Kana flow.
Kana flow.
Ai.
Kana flow.
Kana flow buda lakini,
Kana flow.
Kana flow ama ka flow?
Kana flow.
kana flow buda lakini hapa kwa njia panda.
Achana nayo.
Lakini hapo kwa njia panda ni mlima, kata flow kweli hapo hivyo baite.
Andika hiyo.
Sawa.
Hiyo ni hills.
Yes.
Hills.
Hii ni mambo ya kuponya. Wewe hii ni medical. Medical help.
Sasa andika hapa. Hii itakusaidia kwa relationship. Na uandike ikiwa ni dedication kwa bibi yako.
Hiyo ni kweli.
Sasa kila story lazima ikuwe na moral lesson.
Hiyo ni kweli.
Sasa moral lesson ya hii story ni gani?
Tunaelewana?
Tulia upangwe.
Unaona venye watu wanasemanga ati akili ni nywele. Wewe umewahi ona kinyozi ya akili?
Sijawahi ona.
Na kama tunanyoaga nywele na hizo ndio akili, si ni kumaanisha ukinyoa wewe ni mjinga?
Hiyo nilisikia hiyo.
Na wenye wako na kipara sasa, jiulize hiyo swali.
Lakini buda nikuulize. Sijakataa, lakini buda nikuulize.
Ah, hiyo swali.
Sasa story ya ndege tu imeenda hivyo.
Jiulize swali ingine.
Sasa story ya ndege imeenda hivyo na moral lesson.
History haifunzangwi na class moja.
Hiyo ni kweli.
History will take time.
Hiyo ni kweli.
Tunaelewana? Na huwezi funza history na class moja peke yake.
Hiyo ni kweli.
Kwa hivyo relax, history itaenda mpaka hii Jiulize swali lingine yenye nataka niwaache nayo.
Mpaka iishe.
Lakini Buda, hii moral lesson yako na hii story yako ya history haipelekani.
Tunaelewana? Sikiza. Andika hapo kitu ingine nataka kukuuliza. Nataka nikuache na swali moja yenye hautawahi jua answer yake.
Gani?
Nini hutengeneza stima?
Maji.
Mbona stima hutengenezwa na maji, lakini maji haiwezi zima stima? Akili mtu wangu.
Akili.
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 Hiyo swali enda ukijiuliza.
We.
Tunaelewana? Najua kitu nasema hapa unaweza kuwa uendanishi nayo. Enda utafute kitu yenye utaingiana nayo na utaendanisha nayo.
We.
Mungu akubariki katika maisha yako.
Hiyo ni kweli.
Kila story lazima ikuwe na
Moral lesson.
Moral lesson.
Moral lesson.
Umeshika nini kwa hiyo story?
Mi nimeshika. Sijashika, ni kama sijashika, ni kama sijashika.
Kwani hauna mikono?
Ni kama sijashika.
Hauna mikono? Toka hapa. Pia wewe enda. Tupatane kwa hiyo klasi ingine.
Yaani.